Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kutoka 255, hii ni Public Media na karibu sana kwenye Public Announcement. Time nyingine tena ambayo nakuunganisha na taarifa za kiburudani, na hii ni Entertainment Headquarters ambazo pia tunaungana kwenye taarifa zote, na haya ndo makao makuu yake. Of course iko taarifa kuhusiana na kubwa zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz na Naseeb Junior, mtoto wake ambao amepata na baby mama Tanasha Donna, and of course amefanyiwa 40. There before kukawa na taarifa mbalimbali pia kuhusiana na hiyo siku ama 40 ya mtoto, namzungumzia Naseeb Junior, miongoni mwa watoto pia ambao tayari wameshakwisha kufunguliwa akaunti yake kwenye Instagram na anaendelea kuwa miongoni mwa watoto maarufu of course, kwa sababu baba yake pia ni miongoni mwa watoto maarufu. Lakini licha ya hivyo pia bibi yake, namzungumzia Mama Dangote, tayari ameshakwisha kusema kuhusiana na kwamba mtoto wake ama mjukuu wake huyo anaweza akaja akawa msanii kama baba yake, kwa sababu hata akilia pia mara nyingi amekuwa akipelekwa studio, Liza akibonyeza beat amekuwa ananyamaza na anaweza pia akalala kabisa. Hii ni moja ya stories pia kutoka kwa bibi yake, namzungumzia Mama Dangote, ambaye pia kwenye Naseeb Junior Photos ambayo pia ilikuwa ilifanyika Madale nyumbani kwa mama yake Diamond, kwa maana kwamba kwa bibi yake. Ilikuwa moja ya shughuli nzuri sana iliyoshirikisha wadau of course mbalimbali pia kutokea ndani ya WCB na nje ya WCB pia, ikiwa imefanyika siku ya Jumanne Novemba 26. Ilikuwa live pia kupitia Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla of course, kwa sababu maandalizi yalionekana ya kizazi sana na baadhi ya watu wakiwa wameshiriki, lakini pia akiwemo Nana aliyekuwa kwenye video ya mtu mzima Rayvanny anazungumzia Love You. Baada ya hapo pia sasa picha za mtoto zikatoka rasmi. That's it. Sasa picha mtoto ilivyotoka ni kwenye mitandao, kwa sababu picha zilitoka of course ambazo zilipigwa, lakini zikawa zimetoka zije kumuonesha mtoto sura na vitu vingine kama hivyo. Lakini picha rasmi sasa baba yake mwenyewe ameposti, lakini pia baadhi ya watu wakiwa wameposti kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi, kwa maana kwamba mtoto anafanana na nani, au sio? Mtoto anafanana na baba yake, anafanana na mama yake and Tanasha. And of course baada hapo kila mtu akawa na maoni yake, wadau wakiwa wanaachia maoni yao, lakini pia kupitia Wasafi TV pia waliandika karibu sana Naseeb Junior, sasa unakuwa rasmi kwenye familia yetu yenye furaha, amani, upendo na baraka tele. Tunakuombea mema zaidi katika maisha yako, ukuaji bora, ubarikiwe, ujue na kuitambulisha Tanzania katika mambo makubwa yenye heshima duniani. Hongera sana Diamond, hongera pia Tanasha. Naseeb Forte, hii ni yetu sote of course. Welcome Naseeb Junior, ikiwa ndo ujumbe ambao ulikuwa ni wa kwanza kupitia Wasafi TV ambao waliposti picha ya mtoto huyu ikimuonyesha pia sura na kila kitu. Sasa baadhi ya watu sasa, baadhi yao kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa na mchango wake kuhusiana na namna ambavyo wanafikiri kuhusiana na mtoto amefanana na nani kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Baadhi yao wanadai kwamba mtoto kwenye sehemu ya mdomo pamoja na pua yake amefanana na Konde Boy, namzungumzia Harmonize, mbunge ambaye kwa mara kadhaa pia alikuwa kipindi cha nyuma alikuwa ni sehemu ya familia ya WCB, nazungumzia Wasafi Classic Baby, au sio? Baada hapo pia baadhi ya wadau sasa wakaanza kumfananisha na kuposti baadhi ya picha wakiwa wameziunganisha, mmoja upande mmoja wa kulia akionekana Harmonize, lakini kushoto akionekana mtoto Naseeb Junior, akidai kwamba anafanana naye eneo la mdomo pamoja na pua, akidai kwamba huenda hatujui ilikuwaje, lakini ndivyo ambavyo imeonekana kwamba Konde Boy ana mfanano fulani hivi na Naseeb Junior, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Of course una nafasi pia na wewe ya kuacha maoni yako ama kuandika chochote kuhusiana na hichi ambacho inawezekana ukiwa umekisikia, lakini pia nakuambia sasa hivi exclusive kupitia hapa Public Media, na hii ni public announcement and of course na kusomea pia kile ambacho amekiandika Diamond kupitia ukurasa wa Instagram. Picha yake ya kwanza aliposti akiwa na mtoto wake, namzungumzia Naseeb Junior, akaandika the world can't wait to see you Naseeb Junior, au sio? Naseeb Forte, ikiwa ni moja kati ya posti yake ya kwanza. Baada ya hapo akaposti picha inayomuonesha sasa vizuri sura mtoto wake huyo, namzungumzia Naseeb. Of course ni handsome sana uchali, na amekuwa miongoni mwa watoto ama mtoto wake wa nne kupitia mwanamke wa tatu kwa Diamond Platnumz. Wa kwanza alikuwa ni Zari the Boss Lady ambaye amefanikiwa kupata naye watoto wawili, alikuwa na bahati kweli kweli. Baada hapo akapata na Hamisa Mobetto mtoto mwingine, lakini pia mtoto huyu akiwa ni wa tatu kwa kiume.
Tiffah akiwa ndo dada yao of course pekee kwenye watoto wanne, wa kike mmoja, wa kiume wanne, na huyu ndo mdogo wao mpaka sasa. Hatujui kama ataendelea tena kuweza kuijaza dunia kama ambavyo agizo la Mwenyezi Mungu limetuagiza wote ulimwenguni. Na picha ya pili amemposti bwana mdogo Naseeb Junior akiwa amepumzika vizuri na picha kali sana, akiwa ameandika welcome to the world Naseeb Junior, daddy loves you. Akaandika, akaweka makopa kopa na akaweka pia emoji ya dunia, akaandika Naseeb Junior, Naseeb Afote, Wasafi TV akawa tag, akawa mention pamoja na Wasafi FM, ikiwa ni miongoni pia mwa kile ambacho kimekuwepo na ndo picha ya mwisho kuiposti tangu kwenye issue. Lakini pia comments za mastaa kibao zimeendelea kumiminika katika maeneo ya Paula, of course Paula Kajala ameweka kopa kopa za maana zaidi, lakini pia Jojo Lishas rafiki yake na mwanangu Frank Makere TZ akaandika kojo lako ilo siwe. Baada hapo Aika Kenzo, au sio bana, inamzungumzia mpenzi wake na Real, akaandika my lil man. Baada hapo pia naendelea kucheki na zingine, anaitwa Big Hat anaandika congrats. Mwingine anaitwa Mahombi Music anaandika mashallah. Hamis Kigwangala kutokea kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii anaandika mashallah, akiweka pia alama ya kushukuru ama shukrani. Smash Bracket akaandika congratulations brother. Rosary akaandika kopa ya love. Amira Bernard akaandika he is perfect, congratulations. Au sio bana, ni miongoni mwa pongezi za mastaa kibao na baadhi ya wadau pia shabiki na wengine ambao wamepata nafasi ya kuweza kuweka comment zao kwenye posti ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti. Na baada hapo pia anaendelea kucheki na baadhi ya comments zingine ambazo huwa ameendelea kuziachia pia kupitia kwenye posti hii ya mtu mzima Diamond Platnumz, na of course ziko nyingi kinoma noma. Mwanaidi Muhindi Khan anasema jamani, Nila ni mtupu, yani wakimfananisha na mtoto wa Zari the Boss Lady, lakini pia baba yao akiwa ni mmoja, anamzungumzia Diamond Platnumz Nasibu Abdul Juma, au sio eh? Sasa comment nyingine ni kuhusiana na jamani anaitwa Msafi Official anaandika Young Lion welcome to the world. Mwingine anaitwa Hamo Platnumz anasema yo. Huyu mwingine anaitwa Mwajuma, Mwanajuma anasema mashallah. Coco Leta anasema he's look like brother Nilan. Of course wakimfananisha na Nilan. Baadhi ya details pia tukiendelea kukuletea kuhusiana na hichi ambacho kimeendelea, lakini pia gumzo ndo hilo ambalo nimekuambia kwamba baadhi ya wadau wanasema kwamba mtoto amefanana sana na Harmonize. Sasa wengi wakaenda mbali zaidi na kudai kwamba huenda ndo sababu iliyomsababisha akaamua kuterminate mkataba, kwa maana kwamba imekuwaje kwani mpaka kufikia huku. Lakini yote kwa yote ni kwamba wameshiriki watu kibao sana kwenye hii issue, akiwemo baba yake na mtu mzima Diamond Platnumz, au sio bana eh? Lakini pia mama yake, Mama Dangote, kwa maana kwamba bibi yake na mtoto. Lakini pia akashiriki Shamte ambaye ni bwana yake na Mama Dangote ambaye wako kwenye mahusiano ya karibu sana kwa sasa hivi na ndo wanaishi pamoja. Lakini pia wakionekana baadhi ya mastaa kibao ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki, wakiwemo wale wote ambao wanahusika ndani ya WCB, au sio? Lakini pia Tanasha ameonekana mwenye furaha kwa sababu inawezekana ni kati ya vitu ambavyo alikuwa anasubiri sana pia kuweza kuvishuhudia, lakini pia kuona ni kwa namna gani hili tukio linafanyika kwa historia nyingine tena kwa kutimiza 40 ya mtoto, na hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Niseme hongera sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia Mbosso Khan alikuwepo, au sio, kutokea Usafini, na baadhi ya wasanii pia wengine kutokea nje ya Usafini, baadhi yao pia wakieleza ni kwa kiasi gani Diamond na Tanasha wameifanya 40 ya mtoto wao aitwaye Naseeb of course. Na kwenye headlines the public announcement, na hii ni Public Media of course tumekuletea na Naseeb Abdul aka Diamond Platnumz leo amefanya 40 ya mwanae aitwaye Naseeb huko Madale, Dar es Salaam, kwa mama yake nyumbani, kwa bibi yake pia mtoto. Na hili limewezekana, limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na baadhi yao pia wakionekana mastaa ambao wameweza kuonekana pia kwenye hii issue ni pamoja na Irene Uwoya, Johari kutokea nyumbani kutokea nyumbani pia. Baada ya hapo walihudhuria, of course ilikuwa ni sehemu ya wale ambao walihudhuria na mengine mbalimbali. Ikumbukwe pia leo ilikuwa ni siku ya kumkumbuka Sharo Millionaire, ambayo baada ya kina Irene Uwoya na baadhi yao pia kutoka kwenye Kumbukumbu hizo ambazo walienda kama sehemu ya kushiriki pia na kuitia familia moyo, waliweza kuungana na wenzao katika kuhakikisha pia 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz inafanyika kwa uzuri zaidi, and of course imefanikiwa kwa asilimia zote, kwa sababu imefanyika kama ambavyo ilikuwa imepangwa na mipango yote imekaa sawa na mengine yameendelea na safari zote zimekaa sawa. Lakini kumbuka kubwa zaidi, una nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na picha hiyo unayoiona kuhusiana na Naseeb Junior pamoja na Harmonize, namzungumzia Konde Boy ambaye sasa hivi na ana hit song ambayo ni kushoto kulia, lakini pia Uno bado imeendelea kuchukua nafasi and of course bado imeendelea kutekea, na naamini pia ni miongoni mwa watu ambao utakubaliana na hili. Na mimi niko tayari pia kukuletea zingine za moto ambazo zinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Of course niko tayari anytime kuwe ungana nasi tu kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi kutokea Bongo Tanzania. Na hii ndo Entertainment Headquarters kama kawaida, tunaendelea kukupa information zote ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kote Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia Lava Lava ametisha sana wanangu. Mimi ni Kevin Novat, till next time yo.